Kwa kupinga ubakaji tunahitaji zaidi ya kwanza, wanawake ambao wanapitia ubakaji, hata wanaume, wawe na uwezo ya kujua kama wao hawana kosa. Yule ambaye anakuwa na kosa ni yule ambaye amebaka. Hii ni kitu cha kwanza cha muhimu kujua. Cha pili, ikiwa hauna kosa, ni lazima usitoe huyo ambaye ametenda hiki kitendo ambacho hakikubaliwe na sheria. Sababu ikiwa unanyamaza au unamficha, ni kusema unamsaidia kuendelea kufanya hii kitendo kibaya, si kwako tu, lakini na kwa wengine. Lakini kwa kujikinga wewe binafsi na kukinga wengine, ni lazima kutoa hii.
Dkt. Mukwege ambaye tangu mwaka 1999 amekuwa akifanya upasuaji katika hospitali ya Panzi iliyoko Bukavu kurekebisha maumbile ya sehemu za siri kwa maelfu ya wanawake walioathiriwa na ubakaji kutokana na vita vinavyoendelea DRC, amesisitiza umuhimu wa sheria kufuatwa.
Cha tatu, ni lazima kupiganisha impunite au kufanya hata sheria iheshimike. Ikiwa kitendo cha ubakaji kinafika, ni lazima huyu amekitenda aende mahakamani na asambe juu ya ile ambayo ametenda. Ikiwa hatupiganishe impunite, ni kusema tunakubali kama hii kitendo ya ubakaji inaweza kuendelea.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.